Habari kubwa mchana huu tunaambiwa jeshi la Marekani limekanusha kutoa njia wakati wa operesheni ya uokoaji ya Israeli. Jeshi la Marekani limekanusha kutumia daraja la muda wakati wa operesheni za jana za wanajeshi wa Israeli kuwakomboa mateka katika ukanda huo wa Gaza. Jeshi hilo la Marekani limesema kuwa wanajeshi wa Israeli walitumia eneo la kusini mwa kituo hicho na kwamba madai yoyote kama hayo ni ya uongo mtupu. Marekani imethibitisha kuwa bandari hiyo ya muda kwenye pwani ya Gaza inatumika tu kwa madhumuni ya kibinadamu, pia ikitangaza kuanza tena kwa kutoa misaada ya kibinadamu katika Wagaza kupitia njia hiyo ambayo hivi karibuni iliharibiwa na dhoruba mwishoni mwa Mei mwaka jana. Kamanda mkuu wa Marekani katika Mashariki ya Kati Canton Christie alisema katika taarifa yake. Shirika la habari la Palestina wanasema kwamba Wafa limetangaza kuwa idadi ya wahanga wa mashambulizi ya bomu lililolenga kambi ya Nuseirat katikati ya ukanda wa Gaza siku ya jana Jumamosi, anakuambia imeongezeka na kufikia Wapalestina 210 huku idadi ya waliojeruhiwa ikifikia watu 400. Duru za mamlaka za kimatibabu za Kipalestina zimesema kuwa timu ya ambulensi zilisafirisha maiti pamoja na majeruhi hadi katika hospitali ya Matrasi ya Al-Aqsa ambayo ilikuwa katika hali mbaya ya hatari kwa kukosa uwezo wa kubeba idadi kubwa ya wafariki na waliojeruhiwa. Na wakati hayo yakiwa yakiendelea, tunaambiwa Palestina wameelezea machafuko makubwa ya mauaji katika operesheni ya uokoaji wa mateka hao siku hiyo ya jana. Wapalestina wanaoishi katika eneo lenye watu wengi ambako mateka wa Israeli walikuwa wanazuiliwa na Hamasi wameelezea hofu ya kukabiliwa na mashambulizi makali ya mabomu pamoja na milio ya risasi wakati wa operesheni ya uokoaji huo. Siku ya jana vikosi vya Israeli vilikabiliana vikali katika vita na wapiganaji wa Hamasi karibu na kambi ya wakimbizi wa Nuseirat katika operesheni ya kuokoa mateka wanne. Noah Argamani mwenye umri wa miaka 26, Almog Meir mwenye umri wa miaka 22, Andrea Dosoli mwenye umri wa miaka 27 na Shlomi Weiss mwenye umri wa miaka 41 ambao walikuwa wametekwa nyara kutoka katika tamasha la muziki la Israeli miezi 8 iliyopita wamerudishwa nyumbani. Lakini operesheni ya uokoaji pia ilisababisha mauaji ya Wapalestina wengi ndani pamoja na karibu na kambi ya wakimbizi, wakiwemo wanawake pamoja na watoto. Wizara ya Afya inayoendeshwa na Hamas imesema. Mwanamume mmoja Albert Salam aliambia BBC kuwa alikuwa sokoni akinunua mboga aliposikia ndege za kivita kutoka juu na milio ya risasi. Baadaye miili ya watu ilikuwa ni vipande vipande imetawanyika mitaani na damu ikichafua kuta kila sehemu. Mwakilishi mkuu katika Umoja wa Ulaya na masuala ya kigeni Josep Borrell amesema kwamba anaamini mashambulizi hayo kwa maneno makali, akiongeza kwamba umwagaji damu lazima ukomeshwe mara moja. Na tukitoka huko nchini Israeli, mpenzi mtazamaji, twende tukaangalie taarifa nyingine ambapo tunaambiwa kwamba Erik Prince, afisa wa zamani wa jeshi la wanamaji la Marekani na mwanzilishi wa kampuni ya binafsi ya kijeshi ya Blackwater, hivi karibuni alitoa maoni yake kwamba nchi za Kiafrika zinapaswa kurudishwa kwenye ukoloni kwa sababu viongozi wake wana ufisadi na ubinafsi mkubwa. Prince alitoa mtazamo huo katika clip fupi ya video iliyochapishwa kwenye mtandao wa X na Africa Fact Zone, akipendekeza kwamba ikiwa mataifa ya Afrika yanashindwa kujitawala, ni wakati wao sasa kuvamiwa tena. Ni wakati wetu wa kurudisha kofia za kifalme na kusema kwamba tutatawala hizo nchi ikiwa hazina uwezo wa kujitawala. Unaweza kusema Afrika nzima hawana uwezo wa kujitawala na kunufaisha raia wao kwa sababu viongozi wa serikali zao wanapola mali na kuziweka kwenye mifuko yao, kisha wanakwenda kufanya manunuzi, kula bata katika miji ya Paris nchini Ufaransa badala ya kusaidia raia wake. Kwa mtu kama Prince Eric ambaye amewahi kuhudumu katika nafasi ya juu ya jeshi la wanamaji nchini Marekani na kuwa mwanzilishi wa kampuni ya binafsi kabisa ya kijeshi ya Blackwater, kuzungumza kauli kama hii inaweza kuwa ni tishio kwa serikali za Afrika na raia wake, hata kama ilipitiwa katika mazungumzo. Licha ya nchi za Afrika kuwa na mapungufu yake kama ilivyo kwa nchi zingine duniani, haitoi uhalali kwa nchi za magharibi kurudisha ukoloni wao katika bara hilo, kwani ni kinyume cha mkataba Zimiwa mwaka 1960 na Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kuhusu kuondoa ukoloni na kuanzisha nchi zote duniani kujitawala na kuwa wamiliki halali wa mali asili zao. Na tukitoka huko, mpenzi mtazamaji, turudi nchini Tanzania ambapo tunaambiwa kwamba mtu mmoja amefariki na watatu wamejeruhiwa katika ajali ya gari kule Njombe. Dereva wa gari la mizigo Addison Samueli mwenye umri wa miaka 40, mwenyeji wa Kigoma, amefariki dunia katika ajali iliyotokea katika kijiji cha Igumbilo, kata ya Lupila, katika wilaya ya Makete, mkoa wa Njombe, baada ya kushindwa kulimudu gari hilo na kisha kutumbukia korongoni. Ajali hiyo imetokea usiku wa kuamkia leo hii katika mtaa wa Hialagala, kitongoji cha Kisekelewe, ambapo gari hilo lilibeba viazi na kulikuwa na watu wanne. Utingo wa gari hilo Riziki Shabani ameeleza namna alivyonusurika katika ajali hiyo kwa kusema ni kwa neema za Mungu tu, kwani gari hilo lilipoanza kubilingita yeye lilimtupa nje na kuendelea kuporomokea korongoni. Mashuhuda wameeleza namna walivyoshirikiana kuokoa watu walikuwemo kwenye gari hilo baada ya ajali kutokea na kulazimika kuchimba shimo ili kuweza kutoa mwili wa marehemu. Mganga mfawidhi wa kituo cha afya Lupila Dr. Isaac Lulindi akizungumza ofisini kwake amesema ni kweli walipokea majeruhi watatu ambao wamewatibu na tayari wameruhusiwa. Pia wamepokea mwili wa mtu mmoja akiwa amefariki dunia na amehifadhiwa katika kituo hicho. Kamanda wa polisi katika mkoa wa Njombe Mohamed Banga amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo huku akitaja kuwa ni chanzo ni dereva kushindwa kulimudu gari hilo na kutumbukia korongoni. Kamanda huyo ametoa wito kwa madereva wageni na jiografia ya mkoa wa Njombe kuchukua tahadhari ikiwa ni pamoja na kuwatumia wenyeji wanapokuja kuchukua mizigo ili kuepusha matukio ya ajali. Na katika taarifa nyingine, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa BAKWATA wametangaza Idi ya kuchinja Juni 17. Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA limesema sikukuu ya Idi anakwambia itakuwa ni Jumatatu Juni 17 na swala yake itasaliwa katika msikiti wa Mohamed 6 uliopo makao makuu ya baraza hilo Kinondoni. Taarifa iliyotolewa siku ya jana anakwambia na katibu mkuu wa BAKWATA Ali Haji Nuru Mlula, swala ya Idi itaanza majira saa 1 asubuhi ikifuatiwa na baraza la Idi litakalofanyika pia katika msikiti huo. Kwa niaba ya BAKWATA, Mufti na Shehe mkuu wa Tanzania wanawatakia maandalizi mema ya sikukuu hiyo, amesema Ali Haji Mluma katika taarifa hiyo. Idi ni sikukuu inayoadhimishwa baada ya waumini wa Kiislamu kukamilisha ibada ya hija ambayo ni nguzo ya tano katika nguzo za dini. Nguzo ya kwanza ni shahada ambayo Muislamu anapaswa atoe shahada kwa kusema kwamba nakiri kuwa anakwambia hakuna Mungu isipokuwa Allah na kwamba Muhammad ni mjumbe wa Allah. Nguzo ya pili ni kuswali swala tano zilizowekewa nyakati maalum kuanzia alfajiri hadi usiku. Eid el Adha maana yake ni sikukuu ya kutoa kafara, kuchinja na kutumiwa kumbukumbu katika tukio la Nabii Ibrahimu alipotaka kumtoa kafara mwanaye Ismaili.